Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana? Saalahu sailun, kaifa dhalika ya Rasulallah? Qal, yusabbihu kulla yawmin mi'ata tasbihatin fayuktabu lahu alfu hasana au yuhattu anhu alfu khatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayajizu ahadukum an yaksiba fil yaumi mi'ata tasbiha, hivi atashindwa mmoja wenu kwa siku kuchuma mema 1000? Sahaba mmoja akashangazwa na haya maneno, akamwambia, ya Rasulullah, vipi mtu ataweza kwa siku kuchuma mema 1000? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, yusabbihu kulla yaumin mi'ata tasbiha, amsabih Mwenyezi Mungu kila siku mara 100, yani useme subhanallah, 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 subhanallah mara 100. Utakapomsabih Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mara 100, basi fayuktabu lahu alfu hasana, unaandikiwa mema 1000, au yuhattu anhu alfu khatia, au utafutiwa madhambi 1000. Sasa ndugu Muislam, fikiria wewe kwa kusema subhanallah mara 100, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu 1000, yani unapigiwa times 10, kwa sababu unapofanya jema moja unalipwa mara 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mtu atakayefanya jema moja basi tutamlipa mara 10 yake. Kwa hiyo mtu anayemsabih Mwenyezi Mungu mara 100 ukipiga times 10 inakuja ni 1000. Ndio hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba, hivi mtu atashindwa kwa siku kuchuma mema 1000? Yani achume mema 1000 aandikiwe thawabu 1000 au afutiwe dhambi 1000. Wewe fikiria kwa siku waweza kuchuma ngapi? Kwa siku waweza ukachuma dhambi mara ngapi au dhambi ngapi? Ikiwa ni dhambi nyingi, basi utakuta hazifiki 1000. Kwa hiyo unapomsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 unafutiwa dhambi 1000 au unaandikiwa thawabu 1000. Kwa hiyo ujumbe kama huu wa leo tukumbushane Waislamu, ili tuweze kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuchuma thawabu kama hizi na tuweze kufutiwa madhambi kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.